Zitafululiza Ijumaa tatu kwa mfululizo hakwenda msikitini, kuna hatari ya kupigwa chapa ya unafiki juu ya moyo wake. Na tukasema chapa hii ya unafiki kama itarembewa juu ya moyo, ni vigumu sana kuitakasa chapa hii, hata kama atafanya ibada ya miaka 10, ina tabu sana kuondoka. Na katika jumla ya maneno ya mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha uzito wa jambo hili, tunapokea tena vile vile wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, na kutokana na Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu awawie radhi na baba yake, amesema man taraka aljum'ata thalatha jum'in mutawaliyatin, mwenye kuiwacha Ijumaa tatu ambazo zimefuatana, faqad nabadha alislama waraa dhahri, mtu huyu ameurembea Uislamu na ameutupa nyuma ya mgongo wake. Kama Ijumaa tatu mfululizo zitakwenda, aziache mtu na hana sababu ya kisheria iliyokubalika kwamba yeye wajibu wa kwenda Ijumaa unaanguka, maana ziko sababu za kisheria, lakini bure bure hivi hivi tu, kwa sababu yuko kwenye musimu wa biashara, akaona kwamba pato ndo hili hili, wakati ndo huu huu, huo ni mtihani Mwenyezi Mungu amjaribu. Man taraka al-jum'a, Mtume anasema mwenye kuacha swala ya Ijumaa thalatha jum'in, zikatimia Ijumaa tatu, mutawaliyatin, zenye kufuatana moja baada ya moja, faqad nabadha al-islama waraa dhahrihi, kwa hakika mtu huyu anakuwa ameutupa, ameurembea Uislamu nyuma ya mgongo wake, hana haja nao, ameudharau, ameudhalilisha, hakuona kama ni neema kubwa sana Mwenyezi Mungu aliyomtunukia yeye kujikuta amezaliwa ni Muislamu. Hiyo ni neema kubwa, akautupilia mbali.